Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa Disemba, vijana wapenzi wa filamu nchini Kenya na washirika mbalimbali wa sekta hii muhimu walijumuika pale Nairobi Cinema, The Filmmakers Hangout 6th edition, ikiwakutanisha vijana kubadilishana mawazo na kikubwa zaidi kushuhudia tuzo za kwanza kabisa za TUFA Awards, ama ukipenda The Upcoming Filmmakers Award.
It makes me happy to see such an event successful. And the fact that nimeletanisha vijana pamoja kufanya ile kitu ambacho wanapenda na pia mimi mwenyewe napenda. Tuko na the same vision ama tuko na the same beliefs. Unaona kwamba like film is something important which can be used for changing society. Film sparks conversation and these conversations result in change. So nikaona, yeah, it makes me happy and vijana ni vibrant, wako ready kufanya kazi kabisa juu bado wako na nguvu, ndio maana tumewaletanisha pamoja.
Mwasisi wa kongamano hili la wanafilamu nchini Kenya akizungumzia nafasi kubwa linalowapa vijana wa kizazi kipya kuungana kwa wanavyoweza kujimudu ili kuiendeleza tamaduni ya sanaa na filamu nchini. Washirika wa Filmmakers Hangout tuliozungumza nao wakiwa pamoja na bodi ya kukagua filamu nchini KFCB.
Kwa majina mimi naitwa Brian Ombayo, nimekuja kuwakilisha the Chief Executive Officer wa Kenya Film Classification Board. Si kazi yetu ni ku ensure that zile filamu ambazo mnaona kwenye televisheni ni nzuri kwa familia nzima kutizama. Kwa mfano, hakuna haja filamu ije kwa televisheni na si nzuri, ile inaweza fanya watoto waambiwe waende wakalale. Tunataka kila mtu anaweza tizama, familia nzima inaweza tizama bila wasiwasi wowote.
Mchango wa Kenya Film Classification Board ni mkubwa sana katika sinema za Kenya na imesaidia katika kushape industry pakubwa. Ni effect gani ambayo mmeleta kwenye TUFA Awards kwa movie ambazo zimekuwa selected leo hii na zile ambazo zimewin award pengine?
First, KFCB has sponsored this event by providing this facility for free to the filmmakers, to the industry, and that is a plus. And then it has also sponsored 6 trophies from position 4 to position 10, I think. And I think it is a good step towards supporting the industry, and we are looking forward to engaging more so that we can be able to produce clean content that is good for family viewing. Yes.
Na NW Plus TV ambao ni mtandao wa kupakia na kuuza filamu za Kiafrika kwa dunia nzima kujionea vipaji vya Kiafrika.
And we are almost 1 year old. And why we saw the need to start this platform is because as producers, you create content, you knock on doors, different broadcasters, they tell you, no, not yet, or we'll get back to you. And it's not because the stories aren't good, it's just that they didn't fit those broadcasting channels. So what happens to that content? So there's so much content in Kenya, in Africa, that's just sitting there in someone's hard drive. So we saw the need to bridge that gap for African producers to get a new audience and for the African audiences to watch these new stories that are out there.
Siku ikiishia kwa tafrija za kuwatuza walioibuka washindi wa TUFA Awards, ikiwa ndio mara ya kwanza mbinu mpya ya walioteuliwa kupigiwa kura papo hapo kwenye kongamano na mshindi kuonekana hapo hapo, tofauti na awali ambapo kura zingepigwa mwanzo kabla ya siku ya tuzo.
It was a new system, which I want to appreciate. It was easy to vote. It was easy to access through. So I was okay with the voting system, and thanks to the people who created the voting system.
Marketing ni muhimu sana juu bila marketing watu hawatajua una exist. Hata hii kampuni kubwa kabisa ya communication, Safaricom, kila mwezi wako na advertisement. Kwa nini? Marketing. Yes. So kila kitu marketing lazima.
As a director tutegemee
Ilikuwa ni siku ya kufana zaidi na mamia ya vijana waliojitokeza watakuwa wanatazamia kuungana tena kwa the 7th edition of the Filmmakers Hangout.
Basi kwa majina naitwa Jackton Alfani alias Jade. Kampuni inaitwa Jade Pictures, ama tufanye hii kitu. Tutafanya hii kitu.
Nini na ilimotivate hiyo slogan ya tufanye kitu pengine?
Tunajituma, sinema haitaki mambo mingi, sinema haitaki siasa, sinema inataka tu ufanye. Sasa ukiwa wewe fanya tu hiyo kitu.
Pia huko nimepata leo tunaambiwa just create. Sasa kwa Kiswahili nasema tufanye hii kitu.
Tufanye hii kitu. Umeibuka wa kwanza kwenye hii film. Nini kilikuwa kina set your project apart from the rest? Kwa sababu imependwa sana na watu wengi ambao wamekuja kwa event leo hii.
Sinema zote zilikuwa kali, nimeziona, sijui kama umeziona, sinema zote zilikuwa kali sana. Lakini the power to mobilize sasa. Nafika mapema, kila mtu akiingia namwambia tafadhali nina sinema inaitwa hivi na vile, tafadhali nipigie kura. Kwa hivyo kila mtu aliingia kwa venue pale, nilikuwa nimeongea naye. Make sure tafadhali ukinipigia nitakupigia kura. So nadhani ilikuwa tu all films were good, but ile kuonga tu na wasanii hapa, kucampaign hapa na pale ndio ilituweka pale mbele.
Mimi naitwa Namisi Mswahili na hii ni PMTV Kenya.